Watu wawili wamefariki dunia na mmoja kujeruhiwa baada ya kufunikwa na udongo kwenye ujenzi wa mradi wa mtaro unaoendelea unaopita chini ya barabara maeneo ya Mikunguni Sheli. Ajali hiyo imesababishwa na kuporomoka kwa udongo ulioko pembezoni mwa barabara hiyo wakati walipokuwa wakiendelea na harakati za ujenzi huo. Kati ya hao waliofariki ni Alieza Anderson miaka 28, Mgogo wa Kiembe Samaki, Frank Joseph miaka 29, mkazi wa Chumbuni, na aliyejeruhiwa ni Josephat John miaka 27, mkazi wa Daraja Bovu. Naye miongoni mwa wafanyakazi hao alikuwa na haya ya kusema.
Wafanyakazi walikuwa chini na ndio ajali kama imeshatokea. Haiwezekani kukawa na hatari na tukaruhusu mtu aingie site, na kuna siku kazi husimama pia kama hamna usalama wote kazini. Kuna sababu nyingi ambazo zimefanya kwenda taratibu. Tunajua kulikuwa na upungufu wa materials kama mchanga, kokoto, vifusi. Kulikuwa na mvua nyingi ambazo hatukuzitegemea. Hizo ni sababu kubwa mbili, lakini hiyo ni issue ya technical sana. Kuna wataalamu zaidi, maengineer tunao, wanaweza kuzungumza vizuri zaidi.
Kwa upande wake mkuu wa mkoa mjini Hassan Hatibu Hassan amesema kuwa
Taarifa nimeipokea karibu saa 9:03 kupitia kwa mkuu wa wilaya, akaniambia kwamba kuna tukio la kuporomoka wa udongo katika site wakati vijana wako chini wanafunga kwa ajili jioni waweze kumwaga zege. Bahati imetokea bahati mbaya. Kwa hivyo dongo liliacha, baada ya dongo kuacha ni kushuka chini. Eneo kusema kweli ni la hatari kusema kweli, kwa sababu ni karibu, kama nitakisia vizuri, halipungui mita 7 mpaka 10, ambapo huko ndiko ambapo maji tunataka kuyapitisha ya mtaro. Na kitaratibu inayokwenda ya kwanza ni hilo ambalo mtaalamu amelieleza kwamba kwanza eneo letu ni eneo la makazi ya watu. Kwa hivyo haraka yote ambayo tutafanya tunaweza kupata athari ya makazi ya watu. Lakini ndo kwa bahati mbaya sasa tumepata athari ya maisha ya watu. Mimi niseme tu kwamba matarajio yetu kwamba tumalize ule mradi mapema iwezekanavyo ili hichi kinachotendeka sasa hivi kisitendeke. Na kwa bahati mbaya hii ndio limetokeza, si kwa sababu kwamba tunapenda. Mimi karibu mara 4 nakwenda, kila wiki nakwenda kutizama progress ya mradi. Kinachoonekana dongo haliko vizuri pale, ni dongo linaacha, na wamejaribu kuweka mpaka zile beam za pembeni kuzuia. Lakini upande ambao ulikuwa na hatari zaidi ni upande ambao wenye nyumba za makazi. Lakini sasa hili limetendeka kwamba wakati wanafungwa na mimi kwamba ndo limeacha lile duka kwa sababu ya hali ya hewa ya mvua, na kwa Mwenyezi Mungu huwezi kusema vingine vyovyote vile. Kwamba tuseme kwamba limekusudiwa. Hata mimi nikienda naenda kwa tahadhari, na ni kazi ambayo ni ngumu kwa kiasi fulani, na sisi tunaiona kwamba ni ngumu, na wananchi tunaomba wavumilie, na kuvumilia kwake wanaenda taratibu, wanaenda karibu mita 2 mpaka 3 ndo wanafunga, ili taratibu. Walikuwa wanachukua hadhari sana ya ule mradi kuweza kuhakikisha kwamba wanakwenda, na muda wote unaokwenda pana mashine za kisasa kuhakikisha kwamba athari isitendeke. Lakini la Mwenyezi Mungu hawezi kulizuia yoyote, limetokezea. Lakini nachosema kwamba kampuni pamoja sisi serikali kwa upande wetu tutachukua tahadhari zaidi, kilichotendeka kisitendeke zaidi. Na hili itabidi sasa hata muda sasa wa mradi tusitegemee kwamba kwa hadi Disemba umalizike, lakini kwa hadhari hii sasa itabidi uwe zaidi ya Disemba.
Mradi huo uliochukua muda takriban miezi 11 ulitarajiwa kumalizika Disemba mwaka huu. Kutokana na hali ya hewa inavyokwenda, unatarajiwa kuchukua muda zaidi ya uliopangwa.
Kwa habari hizi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Zanzibar24 kwa habari na matukio.